Taifa Stars imeshachomoka tayari mjini moja kwa moja Misri kwenda kufanya michakato ya kujiandaa na michuano ya CHAN. Ni kitu gani ambacho kikifanyika Taifa Stars itaweza kwenda nje na kuleta upinzani? Hili ni swali ambalo tutaenda kulidiscuss na Watanzania wapenzi na wadau wa mpira. Ni nini kiongezeke Taifa Stars pale? Ni kitu gani kinakosekana ili kuweza kushiriki vizuri na kuonyesha upinzani katika michuano ya CHAN? Hii ni Goal 255, this is Colin Meena Vox na Soka Challenge. Tunaenda kupiga story na wadau kupata majibu ya yote hayo. Baki na sisi, usikae mbali. Nadhani kwa maoni yako.
Unajua nini? Mtu mmoja anaitwa Jamhuri Kiwelu Julio Alberto Tarantini anasema vipi? Kwamba huwezi kumsifia mtoto wa mwenzio ukasema mtoto wangu mbaya. Hawa ndio watoto wetu sisi. Kwa hiyo sisi watoto wetu ndio hawa ndio timu yetu. Huwezi kwenda sasa hivi ukaenda kumchukua labda mchezaji wa Uganda au wa Zambia au sijui wa Kenya au wapi. Hawa ndio wachezaji wetu. Na nadhani kocha na wasaidizi wake wamefanya uchunguzi wao nchi zingine walikokuwa wachezaji wa nchi nyingine wamewapata hao waliowapata. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba hii ndio Taifa Stars na hii ndio timu yetu, na tujipe moyo na tujipe nguvu kwamba itafanya vizuri. Tusiwakatishe tamaa hawa tuliokuwa nao, kwa sababu ndio wachezaji wetu. Hawa ndio wachezaji wetu, hatuna wachezaji wengine zaidi ya hawa. Hatuwezi tukasema kwamba tukatafuta wachezaji wengine zaidi ya hawa tuliokuwa nao. Hawa ndio wachezaji wetu na hawa watafanya vizuri.
Kinachohitajika ni maandalizi. Timu inatakiwa tuiandae mapema, sio karibia ya mechi zinataka kufika unaanza kumchukua mchezaji huyu huyu. Timu tuiandae mapema. Tukiandaa timu mapema tutafika mbali, tutajua sisi mapungufu yako wapi. Kama hivi tulivyoenda kuweka kambi, nadhani ni Misri, sijui kitu kama hicho. Basi tuwe makini, tutafika mbali. Kwa hiyo cha msingi ni kuandaa timu tu mapema.
Kwanza kujiamini kwa wachezaji. Unajua, naona wachezaji wengi sasa tumegundua kuna wachezaji wengi wanacheza nje. Leo wanakuja hawa, kesho wanakuwa wapo hawa, wanakuja hawa, na ile muunganiko wa timu. Timu inakaa kambini kwa muda mfupi, lakini wachezaji wengi ni wachezaji ambao wanakuja leo, kesho hawapo, wamekuja hawa kama wanajaribu kikosi. Lakini kikubwa ni kujiamini. Ukishajiamini unafanya vizuri, kwa sababu wachezaji wengi na tunaamini wengi sasa hivi ni professional. Wengi wametoka wanacheza nje. Kwa hiyo najua tutakaa vizuri kwenye hilo.
Hii timu yetu ya taifa, kwanza, jambo la kwanza, vijana hawapei motisha, jambo la kwanza. Alafu pia timu zetu, hii timu yetu hapa ya taifa, shida wachezaji wengi wanatoka kwenye vilabu hivyo viwili, Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo sasa kama wachezaji wanatoka vilabu viwili, yani ndio wengi sana, kwa sababu ukiangalia Azam ni wachache, sio kama Simba na Yanga, ukuta wachezaji sita watano wengi wanatokea kwenye vikosi hivyo. Kwa hiyo sasa nakuta mchezaji wa Simba akipata possession atakiwa ampe labda mchezaji ambaye anatokea klabu ya Yanga, anaona nikimpa huyu tayari ndo atakuwa juu, unajua. Kwa hiyo unakuta wanashindwa kwenda yani kucheza kwa possession, yani hivyo, yani hawashirikiani kulingana na vilabu vyetu vya hapa Bongo, unajua. Lakini kama ingekuwaga yani kwamba tuna vilabu ambavyo vinafanya vizuri na wachezaji pia wanatokea sehemu mbalimbali, vilabu hata vitano, vilabu sita, ni wachezaji wanatokea kama vile Singida, Azam, Namungo, yani tofauti tofauti.
Wachezaji wanatokea vilabu
Lakini sasa Simba Yanga, kwa hiyo mimi hapa mchezaji wa Yanga leo nimpe pasi mchezaji wa Simba kwamba aje kuonekana kwenye taifa hili, ndio kila kitu, ndio yani kinakuwa changamoto. Lakini wangekuwaga wanapewa motisha, yani kwa maana hamna ile kubaguana, kila kitu ambacho kingekuwa safi.
Ili kuongeza upinzani zaidi kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars, kitu gani unadhani kingefanyika?
Kitu cha kufanyika tu ni motisha kwa vijana wetu, kuwapa motisha. Kambi kama hivyo wameenda huko Misri kukaa kambi na watarudi, na sisi tumiminike viwanjani kuwashangilia, ndio motisha pekee wa kuwapa wachezaji wetu. Lakini tuseme kwamba labda tuwaahidi vitu vya uongo au nini, hayo mengine anaweza akajua Mheshimiwa Rais Mama Samia na serikali kusema kwamba labda mashindano haya kama mkifika hatua fulani basi mna viwanja vyenu labda Mbweni, Mkuranga huko Kiparang'anda au wapi, vitu kama hivyo anaweza akasema nani TFF au serikali inaweza ikatoa ahadi hizo kuwapa motisha wachezaji wale wakafanya vizuri zaidi. Maanake ndio vitu ambavyo wakuambia wachezaji kwamba jamani, mkifikia hatua fulani labda robo finali basi mtapata kiasi fulani kiasi fulani, au mtapata angalau vigari ya IST, Wale vijana maana watapata nguvu za kupambana.